Hello, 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 and welcome to this first episode of The Zulu Show. I'm so excited, guys. Many of you have been asking, when are we starting this? We need more time. We need more, a place to discuss the topics we want. And finally, we have been able to start this. So this is the first episode of The Zulu Show. We shall be doing one episode every week. And many of you have given me suggestions on the topic we should talk about. Some of you talked about the age 22, about what is it about age 22? Many people seem to have made many mistakes dating and when they were 22, in college, and what happens in that age. So today we want to talk about that. But before then, kuna story ilitokezea sometime, is it earlier this week? Kuna msichana alionekana na katoto kadogo, she's a student. Then she was having a baby na amesimama kwa barabara on Thika Highway looking for the baby daddy. The baby daddy is a Chinese. So this is the story. Anasema siku moja akitoka, sijui alikuwa anatoka shule ama something, akapewa lift na huyo that guy. And then hapo ndipo Arsenal ikachapa Man U na bendera ikafly nusu mlingoti, and that's how the baby came around. That was about, let's say, January earlier this year. Alafu akasema she only knows the guy by one name. What is the name? She. Na aliniambia nimtafute hapa kwa barabara. So she's there with a baby looking for a baby daddy called She. So imagine how she was calling out, where? She, she, natafuta she. So guys were coming to check for the child ati wanajifanya wakiangalia mtoto wanaweza recognize the daddy. The reality is, to many Kenyans, Chinese wanakaa the same. So today we want to discuss, she's now 20, she did that when she was 19, and about that time, I want to discuss what is it about this age that unaweza patana na stranger siku ya kwanza amekupea lift kwa gari, and then suddenly you're not thinking about the health. You could get infected, and mtu anakupea one name, and kuna majina mengine ya Chinese yanakaa funny. Kuna jina ya Chinese inaitwa Wu. So imagine mama amekwambia anaitwa Wu, alafu ukuje mtafute hapa kwa highway. Sasa uko barabara tena Wu, Wu, Wu. So today we want to discuss about ni nini kwa hii age wanakaa rahisi kudanganyika hivyo. Of course, we are not saying that age at people are stupid. No, we are saying you are not stupid, you're just young. There are some things you can't believe now, but when you were 22, 21, 19, we're talking about 22 and below, you believed them. So today I have some guys. They'll be here in my next segment. They'll be talking about, we want them to be part of, to tell us how does it feel to be at that. Kuna mtu aliniuliza, kwani umri unategemea tu miaka peke yake? I mean, maturity inategemea miaka peke yake. Of course, it's not. But we are saying maturity is different from age. Wakati unaimbiwa birthday, you are 1 year older. What does the song go? It does not go, how mature are you now? How does it go, guys? How old are you now? Years make you old. Growing up is a function of learning. So kuna mtu unapata you are many years old but you are not mature. Maturity comes from learning. So unaweza pata uko 22 and you have learned a lot, 25 you have learned a lot, or you could be 40 and you're 17 mentally. Kuna mtu ameuliza juzi akasema, I am 25, he is 30. Mention yours. So mwingine akasema, I am 29, he is mentally 16. Because you can be many years, but very young in your mind. But today we are talking about biological stage of being 22 and below and the danger of making life-altering decisions at that time. Thank you so much. So here we are, guys, with my good friends. As you can see how they are smiling. Wow, hii smile yako jo. So they will tell us who they are. This is Pesh and this is Mary. Nataka watuambie hii story ya Sweet 22. Mlisema ni Sweet 16 ama ni sweet, au kama kwa ladies tunasemanga tu sweet 16, lakini kwa jamaa ni sweet 60, eh?
No, it's sweet 16 for the ladies because they are so young. They are so young. Their features have started to be pronounced. They are also like beginning to know who they are from outside. They become more conscious with how they look and also the features zinatokea kabisa. And this is the time you start having to number, tunakupigia to funny numbers here. So it's sweet because
Funny numbers.
Ametumia lugha ya adabu, amesema features. So, Pesh, tell us something about this. Hii story ya a girl who got a baby by a Chinese na akaambiwa ukuje unitafute Thika Highway, na jina yake ni moja ile anajua, anaitwa She.
Maybe
And she was just 19. So we are talking about this age. What is it about that age that makes somebody so vulnerable to believe lies?
Maybe at this age, many girls try to try new things, like, they are curious about life. They want to try, like, meeting people and socializing. So they end up maybe having, they don't experiments.
Experiments.
That's the point.
Experiment. Well, you experiment. Mary ukai too innocent. So I want to give you just three factors from a psychological point of view. As a psychologist, I can tell you when you are this young, this is what is happening. Number one, at 22, you have just right now come from home. Umetoka kwa social, umetoka kwa home. Unakumbuka you are used to be nyumbani unachungwa na nani?
Na kanisa.
Na kanisa, alafu shule.
Shule.
So home, church and school is the triangle that keeps you safe. But now when you come to campus, umeona hata vile wazazi you struggle wakikuachilia. Ati anakuleta university na amezoea kule shuleni alikuwa anakuacha mikononi mwa mwalimu. Hapa anaambiwa kaa hapo, atajiregister peke yake, na anakuacha huko na wengine. So anashtuka. So when you come to the university, you leave all those three. So there's something called now social autonomy. Semeni social autonomy.
Social autonomy.
Social.
So social autonomy is social independence. Na independence tulisema haimaanishi the room to do what you want. It means the space now to do what you ought to do. And then because of that new freedom, there's excitement. Uliona mbuzi wa kufungwa? Kwa kweli mlikuwa mnafunga mbuzi? Mbuzi wa kama alikuwa amefungwa kamba alafu jioni afunguliwe. What is the first behavior?
Anakimbia anaenda tu place yoyote.
Anakimbia kwenda just anywhere because of the taste of being free.
Yeah.
So some of us kuletwa university ni kama kamba imeachiliwa. So there's that desire to just run. The second element is called now psychological. Psychological ni kusema there's a part of your mind that will finish growing when you are 20, when you are 25. So wacha nikupatie jina hii condition. Napenda kuita napenda ni prefrontal cortex. Actually that's. So tunaweza sema uko na acute prefrontal cortex myopia. Ati tunaweza sema huwezi ona mbali, akili yako haiwezi fikiria very far that time. See it, you are stupid, we're just saying you are too young, okay? And then the third element is coming from who is around you. Socially, that time you are surrounded by your colleagues. So hiyo mnaweza fanya, you are surrounded by girls, nobody is telling you when ni mtoto. There are no adults now there to look down upon you. Nyote mnatoshana. So that peer pressure, the ability, the desire to experiment is usually the reason. So guys, let's know what you think. Give us comments, give us your feedback. Let's know what you think about this stage. Thank you so much. All right, so guys, we're here now to just check what was happening. Some of the jokes that guys have been cracking around, apart from Mom Tuma Fare. Na watu wakaanza Tuma Fare challenge. And then guys were wondering what watu walikuwa wanasema, huyu jamaa hiyo mbio ameenda, anahitaji kutumiwa fare kweli?
Hapana.
But swali niwaulize, did that show you that guy is a cowardice? Mwenyewe mlionaje kama ladies?
Eh? Vitu kwa ground ni different. All the ego yenye wamekuwa wakiportray na the masculinity.
Na mmoja wao ako hapa, eh?
Yeah.
Chunga sana.
So wanaweza tu tumiwa fare anytime. Things happen, mtu anataka kutumiwa fare.
Niulize, huyu jamaa anaweza kuwa na kamanzi hapo tu KU, amekuwa akikwambia I will protect you. Hata kama lion ikikuja. Kuna jamaa aliambiwa, aliulizwa na demu yake, "Babe, nakupenda sana. I can actually die for you." So akanyamaza akasema thank you. So the lady was like, so akamwambia, and you, would you die for me? The guy said, I can take a punch for you. So she immediately gave him the punch. So sijui unaona aje wakati I think ni tear gas walikuwa wanaogopa, eh?
Yeah, tear gas.
So
Ama there's this song sijui ati I can like, is it like fly for you?
Yeah.
I can like run rivers for you. I can swim oceans. So maybe he was trying to do that practically.
Oh. I remember the song.
Yeah.
I climb every mountain Swim every ocean.
Mountain. Ocean.
So unasema alikuwa na swim, sasa alikuwa na climb. But he was going away. He was. So I think generally tuko na problem ya boy child kupromise kitu na practicality ikikuja anaenda opposite.
Mm. Vitu sasa zinarudi tena.
Contrast that with kule, nafikiri ni Kisumu, walisema tukidemonstrate na tutapigwa tear gas. Hiyo demonstration itakuwa complete. Hata mmoja aliletwa kwa TV akisema tumelipia hiyo tear gas, lazima itupwe. Lazima itupwe. Tunaita yet hapa KU na nikakuwa nataka ku advise vijana kabla muende kuchokoza polisi, kwa ulishafanya mahesabu zako, eh. Utachopwa badala ya kulilia mami tuma fare. So sijui by the time atumiwe hiyo atume fare, alikuwa how far. Another story that I had was that I had in mind was this story of pesa, money, eh?
Yeah.
Ati kila mwanaume ako na sauti, volume
Mm. Volume.
Ni pesa.
ni pesa.
Pesa, yeah.
Yeah.
So unaweza shindwa the ladies who want maybe a guy who has money. Na unapata relationship yao sana sana iko based na anaweza toa how much.
Mm.
A moment ago we are talking about age, ile age tuko and what we want more in life. Pesh, tell us, wewe jamaa akikukatia utakuwa unaangalia kwanza bank statement?
Well, mi siwezi date mtu ako na like hatutoshani.
Kinini ki pesa?
Si pesa, like unajua kuna mtu ako tu hapo a try ku make effort to do something, it's just there, anasema, this life, you have to be at the same level.
Zulu, I have friends who say all men will cheat, all men will be unfaithful. So hata heri ulilie Paris kuliko ulilie Kawangware.
Oh no.
Hapo ni leverage badala ya kulia kwa madri za Githurai.
So unasema hata kama atakusumbua area ya kuasha kupeleka like a better life
Yeah.
Yeah.
akusumbue. Kwa hivyo unasema hata huyu broke bado atakucheat.
He'll still look at other women.
Exactly. Yeah. Mm.
Looking only.
Okay.
Hi.
He first looked at me ndio tukue at that point, so it will still progress to something else. So looking is looking.
Okay, macho hayana pazia. Anyway, is to say, na mwingine akasema ati people say money talks but mine only says goodbye. You know? Mwingine akasema the only exercise I've done this month is running out of money.
Wow.
So it's true, money is very important, but we also saying what Pesha said. Ati wakati mwingine it's not just about kama sahi uko nazo, ambition yako inatoshanaje?
Yeah.
Okay? Because you want a man with drive, a person with. But kitu kingine pia tukasema angalia purpose ya relationship. Kama ni sponsorship, let's say you want some money, ni sponsor, it's an exchange, it's more of a transaction really. Na kama hana basi amekuja kununua na nini? But if you are talking about lifelong, Mnataka kuishi naye maisha. See, then you want a person who has ambitions and goals in life.
Yeah.
I think that's what we are saying. So
Zulu, what do you think? Unaweza pata mtu ako na ambition but hatry kuimake ikuwe reality. He's not making effort. And me, I have this feeling if you can't like be something at the present, you can't like tell me you'll become better in the future. Anzia hapa tuko. Nipeleke Kibandaski ndio nipeleke Kempinski. We have to start from somewhere.
tuanze kibandaski.
Exactly.
Akikwambia sasa hawezi afford kibandaski, maanisha even siku za
Hapana, unajua kuna ile uchoyo, maybe ako na hiyo 50 bob, sawa. So hata akikuja akipata 500 sok,
Oh yeah.
Exactly.
hata I spend on me, atakuwa ameshazoea.
Atakupea. Mm.
We learn these things.
Mm. Exactly.
Oh. Unajua siku hizi hata nyinyi mnalipa bills.
Yeah.
Yeah.
Na mkilipa bonga point zangu natoa wapi?
You have to do something extra, baba. Kuja pika supper.
Nikuje nipike sasa. Wapi kwako?
Eh.
Kwako.
Kwetu si.
Oh.
Kwako.
So are we dating or we are married?
We are married.
Oh, no, mimi nataka mjua married ndio saini ma certificate bwana. Mimi nataka huku nje kwa negotiation sasa.
Ehe.
Mm.
Huku nje kwa negotiation. What are those things guys can do na useme tick, yani apate points. Point tick.
Hakuna moments utakuwa really low, you'll need someone to hold your hand.
Okay.
He has to be there.
But umeziita moments.
Yeah.
Okay.
Not all the time.
Because kuna wengine now they are full time project. Kuna mtu ukianza kumdate, my friend, it's like you have signed up to be a rescue engine.
No.
Na ukange any phone ni twiu twiu twiu, crisis again, crisis again. Jana nikakuwa na post nikisema the one sign to know that you are dating a sick person is when they are always stirring up drama. Na unajua ukianza kudate mtu, chochote kinacho happen kwa maisha yao, my friend, you become part of it.
Yeah.
Exactly.
Kama I was having peace or a dance, when you come in, my friend, you become part of that. All right, so guys, we are talking about what is happening now in the universities. Kuna mmoja ameniambia juzi amekosana na chali yake. Na chali yake akamwambia, "Return all my money."
Return all my emotions.
Na haikuwa loan. Haikuwa loan.
Eh,
Ilikuwa tu ni ile when they were dating, it was about for 3 years and the girl was in college.
mhm.
Sasa amekuja akarealize the guy was cheating and she's calling off the relationship. Jamaa akamwambia, "Pesa yote nimewahi kutumia nirudishie." Ungefanya nini?
Mi siwezi rudisha.
Nafuliza.
Umesema return all my emotions.
Yes, nikirudisha kama narudisha pesa yako, you return my emotions.
Kwani ulinipea emotion?
Of course, kwani what were we doing in the first place?
And then, just to add some detail, this relationship was, they used to have good time.
Experiments.
So nilimuuliza, did you guys have to
All my energy, everything, you return.
Msichana alikuwa na feel paralyzed, sijui nikamuuliza, how much does it total up to? Close to say let's 20K because it was over 3 years. Jamaa anatuma tu 500, sometimes thou and all that and all that. Nikamuuliza, ilikuwa loan? Hapana. Was it a down payment on dowry? No.
Nah.
But they had planned like they would get married when the girl finishes school.
Mm-hmm.
Then anasema, jamaa nirudishie pesa. Nikamuuliza, you guys used to have sex? Yes. So nikamuuliza, so let's imagine now kama anataka ikuwe pure transaction, let's also make sex also a transaction.
Exactly.
So every time you warm this bed, let's try to charge him like 2K, for example. How much do you think he should pay? Anasema close to 100K. Okay. So anaitisha 20 na unaitisha 100. Nani anafaa kulipa mwingine? So the point here is usikubali kuintimidatiwa na jamaa juu ulikutumia, alikupea cash money na wewe ati uli you know that,
Zangu toa hapo kwa hiyo
You played the wife.
yeah.
Unaenda unafua, unapika.
Yes.
You are not a wife, mama.
So let relationship be relationship. Na tulisema aje about when you are 22, date as an experiment.
An experiment, yeah.
Don't sign lifelong decisions when you are this young. You are likely to regret them. Okay? Now, kuna kitu nimesikia about gangster. Gangster what?
gangster points.
Mimi niko nazo.
Aya, uko nazo, uko na kama una ndevu una gangster points. Zako zimerudi chini.
Na kama sina, lakini hii ya jua haicount. For some reason my hair took an early vacation. I don't know what happened.
Maybe after that thing of after party, because of the holiday on Thursday, there was this thing of university students, they were saying like, if you're going to school today, your gangster points zimerudi chini.
Leo sasa.
Yeah, today you should not go to school. Otherwise your gangster points itarudi chini.
And then I think there's this definition like ya kukupea hizo the gangster points. You have to live in a house yenye haina furniture. It gives you points, yeah.
What?
And then wamama wote like wa neighborhood, they have to know you.
With
They have to know you.
yeah.
They have to know you. You
Kuna kujulikana na kujulikana.
Eh,
ujulikane, ujulikane. Alafu
Najaribu kutafuta sifa za huyo gangster. Watamjua na wampenda ama watamjua na wamuogope ama
And then you have to be a savage. Someone text you, una reply kama savage. So ebu try ku reply kama savage. Hey Zulu. Unataka?
Mmoja amejibu mwingine ni lady, ni jamaa ametextiwa. "Hi honey, I miss you. Please, what time are you coming home?" Anajibu, "We, unataka pesa ngapi?"
Wow.
So you are saying those are the, and the funny thing with these trends, I think we should take them for entertainment, not for seriousness.
exactly.
Because mutasema hivi na boy child aichukulie serious. Hata nunua furniture, hata oga. Some of them
Exactly, hata kuna ya kuoga.
Yeah, it's a number. I think inaenda hadi 10, yeah.
nimesikia ati kuna mtu ameomboleza akasema, "Oh Lord, ile harufu ulipea bigots, some of your sons have stolen it."
Eh, sasa exactly.
So some boys mtawadekeza hivi naenda achukue harufu ya sembe.
Sasa watasema nini?
Waanze kusema gangster points zako zimerudi chini kama unaoga.
So will you date a gangster?
No, now it's rainy season, so it's cold.
Why should I date him in the first place? He's a gangster. Anaweza kuja na kiniua.
Si ako na points.
What do I want in him? You know, it's all about what have I seen in him.
You know those points, they are not points, it's like irony.
Ni hizo points.
Yeah, I see points like you should take them serious.
Oh. Kukopa ukose kulipa, kudaishwa na Tala.
Yeah, na then, wow, hata ilivyo umesema hivyo juu, one of like, sijui ni point gani hapo, you have to have all the apps za the loaning, so you have to have Okash, Tala, Branch, na zote umezikopa, hadi Fuliza na M-Shwari, you have to kopa all of them.
Umejaribu kutumia mtu, mtumie fare. Usitume kwa hii namba nimekula. Wacha nikupee ingine.
Tuma kwa ya Mary.
You have brought a very important point. At hizi gangster points hatusemi eti ni merits.
Yeah.
It's more of an inverted way.
It is a disadvantage to
Yeah.
An irony.
some. Yeah.
Oh, okay. Na ni mzuri to mention here because I've told you boy child. Kuna kijana tulienda naye mahali, it was okay while we were on the road until we needed to get into the house na tutoe viatu. Umeenda mtu ameingia kwa nyumba ukakohoa. Kumbe hata hizi socks si kila socks zinakuanga socks. Zingine zinakuanga no sooner do they start than they end.
No,
Akianza kutoa, hatoi kwanza ndio atoe socks, anatoa pamoja na socks. So nikaona kamiguu kameingia na kanatupa. Manze, nikashindwa kuna watu kweli hawahitaji dumu kwa nyumba yao. Hii inatosha kusuffocate mosquito.
There is already
So part of what we are saying is gangster and all the trends, you're supposed to put them in the right context. Because Kenya, again, Kenya, you know how to make fun. Mmoja akaambia mwingine ati msichana alikuwa anaringia the former boyfriend, anamwambia, nimepata chali mpya, pesa kwake si shida, shida ni jinsi ya kuzitumia. Kamwambia hata kwangu pesa sio shida, shida ni wapi nitazitoa.
There is another thing ilikuwa imecome up ya a girl was telling a boy, I bet it was the boyfriend. So she was saying ati babe, sijui Tala, akina Tala wananisumbua na akina Branch wanataka niwatumie pesa yao. So the boy said, wajaribu kukushika. Wajaribu kukushika nitawaonyesha.
Niliona wengine wanajiita Okash wakiadvertise. So the girl tells the boy, "I want to buy many things." The boy tells, "Apply Okash. I always get my loan within 3 minutes." So badala ya kupea anakuambia u apply loan. So guys, how do you deal with a guest who has overstayed their welcome? Ametembea kwako, mkachapa story, mmekunywa chai, alafu hatoki. So nikauliza watu kwa Facebook on our page, Zulu Benjamin page. In case you're not there, you can check it, you can join us. Akasema, mmoja akaniambia suggestion ni inama hapo chini ya kiti uchomoe gunia iko na mahindi na maharagwe zimechanganyika, mwambie akusaidie kuchagua. Hautahitaji kumfukuza.
There is another nini was trending about guest walikuwa, ilikuwa inasema hiyo meme, never joke with me ati telling me ningoje ningoje ati ngojea tunapika. Me I will wait. Unajua some people use that ka thing ndo watu mtu aseme hey, naenda naenda ndo aende. So hiyo mimi nilikuwa nasema never try me with that joke. I'll just stay there and wait.
Mwingine alisema ukiingia kwetu na upate maji ya ugali ilikuwa ina boil, inakuwa ya kuoga sasa. Convert inakuwa ya kuoga.
Yeah. The economy is so bad to kuanzia kukaribisha watu. You know, kuna mtu unampea food, unamwambia si uonje, and then maybe you wanted them to take one cupcake and you have like six cupcakes. Mtu anachukua kama tatu, surely. Si ni kuonja.
Kwanza wakati umenikumbusha economy, mmoja amesema siku hizi manze pesa imepotea mpaka hadi wale walikuwa na mashilingi kwa kichwa siku hizi hawana. Mwingine akasema eti siku hizi ni kubaya, hata ule subira alikuwa anavuta heri, siku hizi anavuta bangi. So it's true, sometimes the times change, eh? And I think in the West they are more strict than us. They are more strict. Na wako wanaweza kukula ukiwa pale, walikuwa kwa dining na huko kwa planning. Ukijaribu Afrika ukataze mtu chakula.
It becomes a grudge.
I hear kama naenda kusalimia Nzulu, I'm assured he has to carry like all my problems on his back. Right from food to shelter. Lakini kama unaenda kusalimia mzungu, look for the nearest hotel and Have a place. You just eat there na ulale huko. Mnaenda tu kupiga story. So ulikuwa unakuja kunisalimia tuongee.
So can I
So your budget jieke.
siwache nikuwe mzungu Mwafrika basi.
No, no, no.
Na unajua kitu ingine, mtu mgeni afukuzangwi huku kwetu.
Mm-hmm.
Akikuja na ulikuwa unataka kwenda mahali, what do you do?
You just maybe procrastinate on.
No, unamwambia tulikuwa tunaweza tokanisha hivyo. Nahitaji kuona mtu na pale. You know, sometimes nimejipata having to meet people out mahali kwa hoteli, because kwa hoteli ni rahisi kuamuka kuliko akuje kwa nyumba.
Yeah.
Then hata hiyo program iko kwa TV amejifanya ako interested sana. Hata ameanza kuchange change channel, amejifanya comfortable hapo.
Alafu mvua inyeshe.
Kwanza kumenyesha sasa haendi.
Analala huko.
Unajua campus nyinyi kwanza majamaa wakati amekukatia na uingii box. Njia ingine ni ya kutembea kwako.
Ndio.
Na akae tu pale, na akae tu pale.
Mm.
Utafanya nini? Unajua kwa campus it's a self confused house.
You know, you know, in a yes.
Kiti ni kitanda na kitchen ndio hii.
So there was a friend alikuwa amevisitiwa na jamaa and then it was raining. So aliniambia, "Pesh, just come to my place. We pretend to my roommate so that this guy can leave as early as possible." And it worked.
Ulienda ukajifanya
Nimekaa hapo, anaishi third floor, naishi second floor. So nimeenda kwake, akaniambia roommate wangu alikuwa ameenda lakini sasa amekuja. So hakuna vile unaweza lala huko.
Oh, the guy alikuwa amekatalia.
Alikuwa anataka sleepover kilazima.
Yeah, I also think this is a way ndio tunakuja tunapata like the issues we are having at 22. Maybe someone comes over, alikuwa anakuja salamu, you watch the first movie, anasema, "Wow, can you continue to the next like movie?" And then it's so late, kwanza kunanyesha na stima inapotea. So the person decides to sleep over. You can't chase him.
Utafanya nini?
You just No, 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 no.
Are you talking from experience, Mheshimiwa?
No. I'm just trying to be real. It happens.
It has happened among your friends, eh?
Ama do you know all my friends?
No, I don't know all of them, but at least I saw.
Yes, the ones whom you don't know. Yeah, so I think that is when Gor Mahia wins.
Oh no, na mabao mangapi? So, but again, guys, what we are saying is, apart from being this young, you're supposed also to know what is going on around you and to be sensitive. So that's all for today, guys. Thank you so much. Let's know what you think. And please subscribe to our YouTube channel, Zulu Benjamin. Facebook is Zulu Benjamin page. Thank you so much. Bye.
Hit the red bell button.